Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kupata nafasi hii. Awali ya yote nianze kwa kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais na Mwenyekiti wa CCM Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kumpongeza yeye, Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kabisa nimewapongeza pia wateule wake wote pamoja na watendaji na wataalamu wanaomsaidia kazi, hasa ukizingatia kwamba wizara hii tunayojadili ni ofisi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi inafanyika nzuri Tanzania, Watanzania wanaona na dunia inaona. Jimboni kwangu Mwanga pia kazi inafanyika vizuri. Mimi mbunge wa Mwanga ninaiona kazi na wananchi wangu wa Mwanga pia wanaona kazi nzuri inayofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Mwanga si wilaya changa sana, ina umri wa takriban miaka 44 sasa, lakini kwa mara ya kwanza sasa tumepata jengo la utawala la halmashauri ambalo tulikuwa hatujapata siku zote. Ina maana tumepata katika maana kwamba tumetengewa fedha shilingi bilioni 1. Tumetengewa pia shilingi bilioni 1 kwa ajili ya hospitali ya wilaya. Kwa haya yote mawili naishukuru serikali, lakini pia natoa mwito kwamba sisi kule tumeshaanza kazi tayari ya maandalizi, kiwanja kipo, tunaanza kusafisha na kukusanya vifaa. Kwa hiyo tunaomba wizara isituangushe, tupate hizo fedha kwa wakati ili tuweze kukamilisha hii miradi kama ambavyo wananchi wanaitarajia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwanga kuna changamoto ya vyanzo vya mapato, na kwa ajili hiyo tuliamua kubuni miradi ya kimkakati ili kuweza kuongeza mapato. Mradi wa kwanza ni stendi, na kwa bahati nzuri sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu alipokuja Kilimanjaro tulimzungumzia swala hilo na akalibariki. Kwa hiyo ile ni ahadi ya Rais. Tunaomba tupatiwe stendi ya kisasa Mwanga kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameahidi. Mradi wa pili wa kimkakati ni soko la samaki. Kwa kutumia mapato ya ndani tumekarabati jengo la chakula barafu na kujenga mialo kama 24 hivi. Alipokuja kutembelea aliyekuwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu alivutiwa na ule mradi na akatuahidi barabara ya kufika kwenye lile eneo. Tunaomba ahadi hii kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri na alikuwa na timu ya wataalamu, ni ahadi ya serikali. Tunaomba itekelezwe ili Mheshimiwa Waziri tutakapokukaribisha kuelekea mwishoni mwa mwaka huu kuja kufungua huo mradi usipate shida ya kufika, barabara iweze kufikisha vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliomba shule za kata kwenye kata mbili ambazo zilikuwa hazina shule. Tumepata kata moja ya Kivisini, tunaomba kata ya Toloha ipate shule kwa sababu ni kata yenye changamoto za wanyama tembo na wanaoishi kule ni ndugu zetu wa jamii ya kifugaji. Tungetamani shule isogee ili waweze kupata huduma hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo changamoto ya shule chakavu kama maeneo mengine yalivyo, lakini kipekee naomba niisemee shule moja ya shule ya msingi ya Ndorwe ambayo ilianguka baada ya kutokea tukio la landslide. Wananchi wamejitahidi, wametafuta kiwanja kingine, wamesafisha uwanja na wameanza kuweka vifaa. Tuliomba fedha kwenye mfuko wa maafa. Tunaomba sana tusaidiwe fedha hizi ili tuweze kukamilisha, kwa sababu watoto wanatembea umbali mrefu sana kufuata huduma ya elimu. Kuhusu vituo vya afya, tuliomba vituo viwili vya kimkakati, tumepata kimoja. Tunaomba sana kwamba na hiki kingine tukipate, kwa sababu ni changamoto kubwa sana, vituo vya afya ni vichache. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia nizungumzie swala la ajira. Kwanza nishukuru kwamba tumepata ahadi hiyo ya ajira nyingi katika sekta ya elimu na afya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi pale Mwanga tuna walimu wanaojitolea upande wa sekondari wako walimu 80, wako walimu 55 na upande wa shule za msingi walimu 83. Ushauri wangu ni kwamba walimu wale wangeajiriwa pale pale, ingetupunguzia mambo kama mawili. Jambo la kwanza, ingetupunguzia gharama za kuwapeleka huko mbali ambako pengine watapata ajira. Lakini jambo la pili, hata wao maisha yao yatakwenda vizuri kwa sababu pale wana nyumba, hata kipato wanachokipata kinaweza kikatosheleza. Kwa hiyo ninaomba katika kufikiriwa ajira za walimu, wale walimu wanaojitolea Mwanga waajiriwe pale pale. Nafahamu kwamba iko sera ya ajira na nini, labda tunazungumzia mambo ya umoja na kadhalika, kwamba waende huko na huko, lakini hili sasa ni janga kwa sababu kuna watu wamemaliza chuo mwaka 2015 mpaka leo hawajapata kazi, wasije wakafikia umri wa kustaafu kabla hawajapata kazi. Tulichukulia kama janga, hawa watu waajiriwe ili waweze kutumia elimu yao ambayo wameipata kwa gharama kubwa kwa ajili ya faida ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme hayo tu kwa leo kwa sababu ya muda, niseme mengi.